Wanaume wanne waliotembelea boma la marehemu Kelvin Kiptum siku ya Jumamosi walijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kaptagat baada ya babake Kiptum kudai hakuwafahamu wanaume hao wanne na hakujua kilichowapeleka nyumbani kwake. Wanne hao kupitia wakili Kipyegon Lagat wanasema walikuwa na mazungumzo ya kufana na familia ya Kiptum. Mazungumzo yalikuwa ya kutatua mtafaruku ya kandarasi kati ya marehemu Kelvin na kampuni moja ya michezo kutoka Uchina.
The Chinese company were to supply the equipment, sports equipment, to the late Kiptum to be used during the Chicago Marathon. And it is alleged that during that the Chicago Marathon, Kiptum opted to use a different brand, not the Chinese brand, which as agreed. Therefore, they were aggrieved, and they sent the four men to negotiate if they could be compensated or they would be given another opportunity to supply more equipments for the forthcoming Rotterdam race, which is scheduled for April 2024. So that is what we have found for now.
Nje. Nilistuka tu juzi niliposikia kwamba hao walikuwa strangers, na mimi nilipeana namba yangu, tuliongea, nikaji-identify mpaka nyumbani, mpaka mzee akajua kwetu. I was only shocked when I saw it in the media that I was a stranger. But then I want to take this opportunity to say I know the old man alisema hivyo pengine kwa sababu ya vile alikuwa na grief. So I do understand that. Na juzi tukaona hiyo nini na trend kwa social media mpaka tukasema ni mzuri sisi wenyewe tujisalimishe.
None of my clients is a representative of the State House. None of them is coming from the State House. They were there on their own cause regarding a contract from Chinese company.
Na hata mzee anajua.
So we disown the issue of this State House. We are not none of them is a representative of the State House. None of them was sent from the State House. None of them has even been in to the State.